Leo ninataka kuzungumzia visa ya wanafunzi. Mwanafunzi unapokwenda kusoma katika nchi zingine tunasema ni international student. Masharti ya visa ya kuwa international student, mwanafunzi wa kimataifa ni yapi? Na hapa sizungumzii kwenda hizi nchi za kawaida, China, Japan, kwenda sijui kwenda nchi za Uarabuni, nchi nyingi za Asia. Masharti yao ni tofauti sana na nchi za kimagharibi. Hapa nazungumzia Marekani, Canada, nchi za Ulaya, Australia na New Zealand. Hizi nchi zina masharti mengine tofauti sana. Kwa ningependa ujue masharti yake ni yapi, ili ukienda kuomba visa ya kwenda kusoma uwe na nafasi kubwa sana kupata hii visa. Usije ukakosa visa ukasema, oh bwana mimi na mkosi, bwana hawa jamaa wabaguzi mimi wananionea. No. Ukijua mbinu zake ni zipi utaweza kuwa na uhakika huo. Karibu sana ndugu mdau, mimi hapa naitwa Ernest Boniface Makulilo. Kama leo ni mara yako ya kwanza kukutana na chaneli hii, upo maeneo sahihi. Chaneli hii ni EBM Swahili, ni video nyingi sana za Kiswahili, zipo chache za Kiingereza, lakini kama unataka video za Kiingereza tupu utakutana katika EBM Scholars. Hiyo ndio main channel ya Kiingereza, ila hii ni channel ya Kiswahili. Kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare video hii na watu wengineo, hata kama wewe sio mwanafunzi, hata kama wewe utafuti hizi fursa, labda mwingine anatafuta katika kundi lako, labda mtu mwingine ambaye katika social media yako anatafuta hizi fursa, share video hii waweze kuipata. Tuendelee na kazi sasa. Ili uweze kupata visa ya kuwa mwanafunzi, lazima uwe umedahiliwa, umepewa admission, umeomba chuo fulani na umekubaliwa kwenda katika kusoma katika kile chuo. Hilo ni sharti la kwanza. Huwezi kusema naenda kuomba kwenda kusoma afu huna admission ya chuo. Lazima una admission ya chuo. Sasa admission ya chuo utakayokuwa nayo sio guarantee kwamba utapewa student visa. Kwa nini? Kwa sababu lazima uoneshe gharama za kusoma na gharama za kuishi katika chuo kile au katika mji ule, nani atazilipa? Unazitoa wapi? Hapa kuna vitu hivi viwili. Kitu cha kwanza, je, unakwenda katika kile nchi au katika ile chuo kama mwanafunzi ambaye amepewa 100% ya udhamini? Au la pili, unakwenda katika kile chuo kama mtu anayejilipia 100% yote, au mtu amepewa udhamini lakini sio 100%. Vigezo hivi vitu viwili vinapelekea aina mbili ya document zitakazohitajika mara baada ya kupewa udhamini, mara baada ya kupewa udahili, yani admission, na ni document gani unabidi uwe nazo wakati wa kwenda kuomba visa. Na aina hizi mbili zitasaidia kwamba upewe visa kwa urahisi. Ni visa ipi unaweza kupewa, uko na dokumenti zipi, itachangia vile vile. Tuanze na hatua ya kwanza. Umeapply chuo, umepewa 50% ya udhamini ya ada, hawajakupa hela kujikimu, au wanakuambia sisi tunakulipia ada, tuition and fees, ila gharama ya kuishi, apartment, chakula, malazi, sijui makolokolo mengineyo, daladala za kule, sijui nini, hizo ni gharama zako mwenyewe utajilipia, manake hujapewa 100%. Unanipata paka pale? Kama hiyo imetokea, itakulazimu wewe muombaji uwatumie bank statement kuonesha una uwezo wa kukava kile kiasi kilichobaki. Kama kile kiasi kilichobaki ni gharama ya chakula na malazi tu, au kama ni chakula na malazi na asilimia fulani ya ada, lazima uoneshe ile hela unayo. Utatumia bank statement, chuo kitakutumia sasa ile full admission na itaonyesha gharama zako ulizoweza unaweza kukava wenyewe au wewe ambazo unaweza kuzikava ni zipi, kuonesha kwamba kila kitu kimekamilika. Kwa upande wa Marekani wanakutumia fomu inaitwa I-20. Baada ya kuwa na admission unapewa I-20. Ni fomu ambayo inaonyesha sa financials zako kwamba chuo kimekupa 60%, asilimia iliyobaki hii hapa unapewa na unajilipia mwenyewe kwa bank statement hii hapa uliyoonyesha. Wanakutumia zile pale, ndio ubalozi wa Marekani kwenda kuomba visa. Sasa nchi zingine wana taratibu tofauti. Sasa basi, kwa upande wa Norway mfano uko kama hivi. Ukiapply chuo wenyewe hawana ada, hakuna tuition and fees, ni free of charge kwenye hicho hapo. Kwa huna haja kuwaza kwamba 100%, asilimia ngapi wananipa ya ada. Huna haja kuwaza hicho kwa sababu hakuna hiyo gharama, haipo. Kama hiyo gharama haipo, inabidi uprove wewe gharama ya kuishi tu. Sasa gharama ya kuishi Wametoa average vyuo vingi au miji mingi ya Norway uwe na dola 12,000, 12,000 US dollar katika miji mingi. Ukiwa na ile hela, utofauti na Marekani, Marekani utatumia bank statement ya kutoka kwenye nchi yako. Kama ni Mtanzania unaweza kutoa CRDB, NBC, sijui nini. Kama ni Kenya utatumia KCB, Kenya Commercial, sijui madude gani, unaonesha benki hiyo ya kwako ya nani, unaonesha. Ila Norway mfano wenyewe utaratibu wao ni tofauti. Wanasema uoneshe hela iliyo kwenye account iliyoko Norway. Kwa kama una benki account Norway, that's good, lakini najua huna. Kama hauna benki Norway, basi unaambiwa chukua ile hela iingize katika account ya chuo. Ukiingiza kwenye account ya chuo, chuo wataandika barua nyingine baada ya admission, watasema huyu mtu ana uwezo wa kuishi Norway. Ada halipi, 100% iko covered, halipi ada. Kwa hiyo gharama ya kuishi anazo dola 12,000. Wanakutumia barua ile pale, kwenda kuomba visa. Utapewa visa, ukienda Norway wanakurudishia ile hela yako yote, wanakurudishia kwenye benki, unafungua account pale pale Norway, wanakurudishia hela yako yote. Marekani hulipi ile hela, wewe unaonyesha tu document kwenye benki yako ya nchini kwako. Kwa nchi zinatofautiana vitu vidogo vidogo, lakini lazima nchi zote lazima uprove kama hawajakupa 100% ya udhamini, inabidi uoneshe gharama ya kuishi ile nyingine, ile gharama ya ada kama ya kuishi unaitoa wapi. Utaratibu wa kuonyesha hizo document utatofautiana kati ya nchi na nchi. Kwa hiyo ndio hatua ya pili. Baada ya hapo ndio enda kuomba visa. Sasa ukienda kuomba visa, hata kama mfano ni Marekani, umeshapewa admission, umepewa na hiyo ya 20, umeonyesha bank statement, haina maana kwenda pale ubalozini ni guarantee unapewa visa. Hata kama ni Norway, umeapply chuo, wamekupa admission, umeonyesha dola 12,000 kwenye benki yao, wamekutumia ile document, umeenda ubalozi wa Norway kuomba visa, haimaanishi kwamba ni guarantee utakupa visa. Yes, una higher chances za kupewa, lakini lazima kitu kingine uprove kwa ubalozi au consular officer wa pale wa nchi unaenda kuombea visa kwamba bwana, mimi naenda kusoma tu, nikimaliza kusoma narudi nchini kwangu, sina mpango wa kubaki katika ile nchi kuwa mkazi wa kudumu wa ile nchi au kuwa raia wa ile nchi. Lazima uprove hivyo. Kuprove hivyo ni kuonesha baadhi ya assets ulizonazo, kuonesha kwamba una labda una kazi gani au una biashara gani inaingiza kiasi gani, una mashamba kiasi gani, una nyumba, una nini, asset gani ulizonazo wewe zinakufanya uwe na uwe umekuwa attached na nchi yako, una ties na nchi yako, umeonyesha kwamba mimi lazima nirudi, zitakupa mwashawasha, zitakupa mvuto wa kurudi nchini kwako. Ila kama wewe unataka kwenda kusoma Marekani, bank statement ni rafiki yako, kwa hiyo unataka kuniambia rafiki yako anakupa dola 40,000 au dola 20,000, wanajua una utapeli, unataka kuja Marekani, kuja kuishi Marekani. Hata kama anakusomesha kwa sababu ni babako mdogo. Babako mdogo kwani hana watoto? Kwa nini akulipia wewe asilipie watoto wake? Sawa, unaweza kuonyesha hivyo vitu, lakini kuna vitu vinginevyo kwamba ile kuna scholarship ni kwamba wewe huoneshi document ya financial. Kwa sababu ile admission yako uko na full scholarship. Mimi wakati na apply scholarship, visa ya kwanza ilikuwa ni Fulbright scholarship. 100% iko covered na ubalozi wa Marekani na serikali ya Marekani kwa ujumla wake. Kwa mimi nionyesha tu document kwamba hiyo hapo ambayo imeonyesha kwamba umekuwa covered kuanzia visa, ticket, nini kila kitu. Kwa hiyo sikuonyesha document ya kifedha. Nilipoenda kufanya masters, nilienda University of San Diego, chuo kikanipa dola 36,000, barua yake hiyo hapa. Alafu Rotary Ambassador, Rotary ile International Organization ikanipa dola 24,000. Kwa na barua mbili za dola 60,000. Kwa nikaonyesha ubalozini, wakanipa visa. Kwa sikuonyesha gharama, kuonyesha si bank statement wala nini. Kwa kama ukipata udhamini fully everything covered, huhitaji kuonesha bank statement. Na hiyo ni rahisi sana kupata visa kwa sababu ni kwamba kwa nini nasoma nchi? Bwana, mimi nimepewa visa, nimepewa full scholarship. Lakini kwa nini ukasome Marekani? Alafu ndo kusoma kozi yenyewe ya kawaida political science. Wakati political science yenyewe iko hapo chuo kikuu cha Dar es Salaam, ukisema sijui unasema sociology iko hapo chuo kikuu cha Kenyatta, kwa nini usome nchini kwako unataka kusoma katika hizi nchi? Inakuwa ni ngumu sana kumconvince consular kama lengo lako tu ni kwenda kusoma au kwenda kuzamia. Lakini kuna full scholarship itakusaidia. Sasa kuwekea maisha marahisi, na vitabu vitatu. Kuna hichi cha udhamini ughaibuni cha Kiswahili, kuna hichi kitabu cha True Memoirs of the Scholarship Guy, lakini kuna hichi kitabu ambacho kinaitwa PhD Scholarships for Africans in the United States. Sasa kama uko Tanzania, ukienda kwenye application ya simu inaitwa SIM, Sim Gazeti, unaweza kudownload vitabu kwa bure.
Ukavisoma. Lakini kwenye description ya video nitaweka hichi kitabu for free, unaweza ukakipata hichi kitabu. Hata kama utafuta PhD, hichi kitabu maelezo yanakupa njia ni zile zile. Hata kama unatafuta masters au bachelor, lakini hata kama vile unatafuta scholarship ni Ulaya au Marekani, basic kwa jinsi gani kuandika CV, jinsi gani kuandika statement of purpose, jinsi gani kuandika kupata recommendation letter, vyote viko humu ndani. Kwa ngoja niishie hapo. Asante sana, kumbuka kusubscribe katika channel yangu.